Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Mimi nawauliza, ati kuna watu wachache kule wanasema ya kwamba ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, mi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, wakati rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais katika taifa letu la Kenya, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Wale watu wa Matharao walisimama na yeye? Si sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta? Muko tayari tuunde hiyo serikali ingine pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunda hiyo serikali ingine pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga na tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Ajenda yetu ya pili ni kupanga biashara yenu kupitia kwa kupanga mambo ya uchumi. Na vile Moses Kuria ametumia pesa ya CDF kununua hizi magari, mwaka huu tunaweka pesa ile ya CDF ni 100,000 milioni 120 kila constituency. Ile ya biashara tunaweka pesa milioni 200 kila constituency ya kusaidia wafanyabiashara wa chini katika ile mpango yetu ya bottom up. Mpango ya bottom, bottom, bottom. Ama tunakubaliana je watu wa Gatundu? Neko kana tiguo? Mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumekubaliana na sisi tunataka kuunganisha taifa letu lote la Kenya. Juzi tumeteua ndugu yetu Rigathi Gachagua kama deputy captain wa jeshi la Kenya Kwanza, na tumemwambia kazi yake ya kwanza ni kupanga mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi ndio itabadilisha maisha ya Wakenya wote. Wale tunashindana na wao kundi ya Matharao, ati wamesema ajenda yao ya kwanza ni kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuongeza mamlaka ya rais. Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu na Kiambu, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nataka niwaambie hivi, si sisi tulikuwa watu wa Jubilee. Mimi nataka niwatangazie Wakenya kwamba mwaka huu tunapiga kura kuondoa kiburi na madharau. Tunaondoa kiburi na nini? Jamaa wa kitendawili ametuzoea na utapeli. Alitapeli rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki, alitapeli Moi, amekuja akatutapeli kwa Jubilee, akaharibu serikali yetu, akasambaratisha mpango wa Big Four. Amesambaratisha NASA ya kina Musalia Mudavadi na utapeli na udanganyifu na ukora. Jana ametapeli hata ule Kalonzo Musyoka, mtu alikuwa amebaki peke yake. Sasa mi nataka niwaulize na nataka nimwambie Bwana Kitendawili ya kwamba kuna msemo wa Kiingereza inayosema you can deceive some people sometime but you cannot cheat all the people all the time. Bwana Kitendawili, siku ya kiyama imefika, utapeli umefika mwisho. Ulitapeli sisi kwa Jubilee, ukaharibu serikali yetu, ukaharibu mpango ya Big Four, ukatapeli watu wa NASA wakasambaratisha hao. Saa hizi hata hiyo Azimio Oka umesambaratisha, imepasuka katikati. Mimi nataka nitangaze ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Wakenya watamalizana na kiburi, utapeli na madharau. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tumalize utapeli na tumalize kiburi na tumalize madharau. Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee!